Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini uko poa na bado tuko pamoja kuendelea kuyapata yale yote ambayo yanayozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Sehemu hii hapa hivi tumepata habari ambayo sio nzuri, habari fulani vya simanzi kuondokewa kwa babake msanii Professor Jay ambaye pia ni mbunge wa Mikumi. Baba yake na mbunge wa Mikumi ambaye ni Professor Jay alikuwa anasumbuliwa na tatizo la presha ambalo lilimlazimu aende akalazwe katika hospitali ya Muhimbili, lakini kama hali hivi ilikuwa nzuri kumruhusu yeye aweze kutoka pale hospitalini kuweza kurudi katika majukumu yake ya kila siku. Lakini unaambiwa ya kwamba baada ya kurudi nyumbani, kama hali hivi ghafla ilizidi kuwa mbaya pale ambapo ametoka katika mizunguko yake na kufika pale nyumbani. Bahati nzuri dada yake Professor Jay alikuwa nyumbani, akamsaidia kuweza kumteremsha kwenye gari kuweza kumwaisha hospitali moja ambayo iko kule Mikumi, inakwenda kwa jina la St. Kizito. Pale kama anaweza kutoa huduma ya kwanza hivi ili kuweza kumsafirisha kumrudisha katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu daktari ambaye aliyekuwa anamuuguza anapatikana katika hospitali ya Muhimbili pale ambapo angejua ni nini cha kufanya ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kabla hawajaweza kufanya hicho ambacho alikuwa amedhamiria, kama babake Professor Jay aliweza kuomba na kusema ya kwamba anahitaji kupatiwa huduma ya kiroho, ndipo ambapo walipoweza kumuita padri ili aweze kuja kumpatia huduma hiyo ya kiroho. Lakini vile vile tuna taarifa ya kwamba baba yake Professor Jay aliweza kusali kuanzia mwanzo mpaka mwisho na vile vile pia kuitikia yale maombi ambayo yaliyokuwa yakiendelea pale ndani. Baada ya hapo walichukua ambulance tayari kwa safari ya kuelekea kule katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, ndipo ambapo mauti iliweza kumfika mzee wetu. Naweza nikasema ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kazi yake Mola haina makosa. Katika wakati wote ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo hapo hivi, Professor Jay alipigiwa simu na kuambiwa kwamba baba yake hali ni mbaya na inabidi waweze kumsafirisha kumpeleka katika hospitali ya Muhimbili. Ndipo na yeye alivyoweza kujiandaa na kuelekea kule katika hospitali ya Muhimbili. Lakini kabla hajaweza kuondoka pale bungeni Dodoma, alipata taarifa nyingine ya kwamba baba yake tayari ameshafariki. Ndipo ambapo alipoamua kubadilisha safari yake na kuelekea kule Mikumi kwa ajili ya maombolezo na vile vile kupanga taratibu nyingine, kwa sababu ndiko ambako msiba ulipokaliwa kule. Naweza nikasema ya kwamba ni taarifa fulani hivi ambazo kidogo ni za kusikitisha sana. Tuna taarifa ya kwamba kwa habari nyingi kuhusiana na msiba huu hapa hivi tutazipata pale ambapo watakapokaa ndugu na kikao cha familia waweze kupanga, tuweze kujua ya kwamba taratibu zinakwenda vipi na lini ambayo tunaweza kumpumzisha mzee wetu. Mimi naweza nikasema ya kwamba ni safari ya kwetu sote, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja lazima auonje mauti kwa kile ambacho kinatokea hapa duniani. Tunaishi ili mwisho wa siku tuweze kufa. Kikubwa ni kuzidi kuiombea familia iweze kufikia katika hali fulani hivi ya maombolezo, vile vile waweze kusahau kile kitu ambacho kimetokea. Kama nisiwe na maneno mengi sana, drop comment yako hapo chini, alafu uweze kutia neno lolote la kimsiba, vile vile uweze kumtia moyo pia Professor Jay kwa kile kipindi kigumu ambacho anachokipitia. Usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutokea hapa ndani. Naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Kama inakuwa poa sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, endelea kujienjoy.